Taarifa ambayo sio ya kweli na imekuwa ikisambazwa na kutangazwa kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior ametangazwa rasmi kabisa kwenye kikosi cha wananchi, lakini taarifa kamili na tunajaribu sana kuhakikisha kabisa kwenye kipindi cha usajili ama tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea tunaweka mambo sawa. Nikufahamishe mkataba wa Mohamed Hussein, mmoja kati ya mabeki wa kushoto wanaoitumikia timu ya taifa lakini pia na klabu ya Simba. Itosha kusema kwamba mkataba wa Mohamed Hussein umeongezwa mpaka 2027. Kwa hiyo ni moja kati ya nafasi ambayo anaipata tena kuitumikia klabu ya Simba, na ndo maana kumekuwa na asilimia ya kujiamini kwa klabu ya Simba kumwacha Valentin Nouma, huku wakiamini kwamba inabidi sasa hivi waingie sokoni kutafuta mchezaji wa akiba, kwamba ikitokea Mohamed Hussein Zimbwe Junior amepata shida, basi kuwe na mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kuswitch na kuingia moja kwa moja, na ni mchezaji ambaye atakuwa na uwezo kumzidi Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na ndo katika soko ambalo hivi sasa klabu ya Simba imejikita kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao ni zaidi ya wale ambao wameweza kuacha. Kwa hiyo kitendo cha kumwacha Valentin Nouma, licha kwamba watu wengi walikuwa wanasema kwamba Valentin Nouma hakupata nafasi na kuaminiwa na kocha Fadlu Davids, ndio maana imekuwa ni rahisi kwa yeye kuachwa na klabu ya Simba, lakini tunaamini kwamba endapo sokoni na baadhi ya maskauti ambao wanatafuta wachezaji ni kuhakikisha tu wanapata ile quality ambayo Simba kwa hivi sasa inahitaji, ili mradi wachezaji waje na wafanye vizuri katika michuano ya ndani pamoja na michuano ya nje. Lakini kama kawaida, ogopa matapeli. Mohamed Hussein Zimbwe Junior yuko Msimbazi na ataendelea kuwepo Msimbazi mpaka 2027. Na ndio maana mashabiki wa Simba wanakwambia mpaka atumike, yani ikishafikia kwa garasa basi hapo watakuwa na uhuru wa kumwacha aende sehemu nyingine. Lakini kwa hivi sasa yuko Msimbazi na ataendelea kutumikia mpaka 2027. Kuhusu kutua Jangwani ni taarifa za uongo na ni taarifa ambazo zimetengenezwa na kueditiwa, lakini ukweli ni kwamba bado yupo na tayari ameshaongeza mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye upande wa comment. Je, unafikiri ni mchezaji gani ambaye atasaidiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa pendekezo lako ama kwa mtazamo wako, ili mradi pia moja kati ya maoni ambayo yanatazamwa ni kuhusiana pia na usajili huu wa msimu huu kwenye klabu ya Simba, kuangalia baadhi ya wachezaji ambao watakuwa na uwezo na kuweza kuswitch kabisa kuingia kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids. Tukutane kwenye upande wa comment.